Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Mpango ameliagiza Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC kufuatilia na kusimamia kwa ukaribu suala la utupaji ovyo wa mifuko ya plastiki. Mheshimiwa Dr. Mpango ameyasema leo mjini Dodoma wakati akishiriki zoezi la kufanya usafi ikiwa ni sehemu ya kuadhimisha Siku ya Mazingira Duniani. Aidha, amezikumbusha mamlaka za serikali nchini kuzikumbusha kampuni zinazopewa tenda za kuzoa taka kuwa na vifaa bora vya kuzolea taka na kuzoa kwa wakati badala ya baadhi yao kutumia magari ambayo nayo ni takataka. Kwa upande wake, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Mheshimiwa Suleiman Jafo amesema kauli mbiu ya Siku ya Mazingira Duniani ni komesha uchafuzi wa plastiki, na kwamba kwa upande wa Tanzania imeamua kuboresha zaidi kauli mbiu hiyo na kusema kuwa kauli mbiu ya Tanzania ni tunza mazingira, okoa vyanzo vya maji kwa ustawi wa viumbe hai na uchumi wa taifa. Kauli mbiu ya kimataifa ya komesha uchafuzi wa plastiki imewahi kutolewa mwaka 2018 ambapo India ilikuwa mwenyeji wa maadhimisho hayo ya 45 tangu kuanzishwa kwake. Turudi kidogo kufahamu dhamira ya kuanzishwa Siku ya Mazingira ni kuwaleta kwa pamoja mamilioni ya watu duniani kote, na imekuwa ikiadhimishwa kila ifikapo Juni 5 kila mwaka na kuwashirikisha watu jitihada za kutunza, kuhifadhi na kuboresha dunia. Ni jukwaa la kimataifa la kuchochea mabadiliko chanya. Watu kutoka zaidi ya nchi 150 hushiriki katika siku hii ya kimataifa ya Umoja wa Mataifa ambayo inasherehekea hatua za kushughulikia mazingira na uwezo wa serikali, mashirika ya kibiashara na watu binafsi kuunda ulimwengu endelevu. Hafla hii kimataifa imekuwa ikisimamiwa na Shirika la Mazingira la Umoja wa Mataifa, yaani UNEP, tangu kuanzishwa kwake mwaka 1973. Tutakuja kuzungumzia baadaye historia tangu kuanzishwa kwa siku hiyo, lakini kwa leo tuzungumzie maana ya mazingira na athari za uharibifu na uchafuzi wa mazingira na wajibu wetu kama binadamu wa kutunza mazingira, nyumba ya wote, kama ambavyo tumemshuhudia kiongozi wa Kanisa Katoliki duniani Papa Francisco akizindua waraka kuhusu utunzaji mazingira, nyumba ya wote, Laudato Si, ikiwa ni jitihada za kuendelea kutunza na kulinda uumbaji wake Mwenyezi Mungu. Mazingira ni vitu vyote vinavyotuzunguka, vyenye uhai na visivyo na uhai. Vitu vyenye uhai ni pamoja na mimea na wanyama, na visivyo na uhai ni hewa, ardhi na maji. Mazingira yanahusisha pia vitu vyote vinavyosaidia kuendelea kuwepo kwa maisha ya mwanadamu na viumbe wengine. Hivyo basi, maisha ya viumbe hai wa kizazi kilichopo na kijacho kinategemea uwepo wa mahusiano mazuri kati ya watu na mazingira. Ukiangalia vitabu vitakatifu na vile vya mafundisho ya dini vinatuonesha uumbaji wake Mwenyezi Mungu tangu mwanzo wa kuumbwa kwa dunia. Ukiangalia historia ya bustani ya Edeni, lakini leo hali imekuwa tofauti kabisa. Tumefikia hatua ya kujiua wenyewe kwa kuharibu nyumba yetu tunayoishi bila soni wala woga. Hebu angalia leo.
Ukienda katika machimbo ya madini, mashimo makubwa yanabakizwa bila kufukiwa na hivyo kuwa hatari katika maisha ya binadamu na wanyama. Matumizi ya kemikali aina ya zebaki na nyinginezo yanazidi kushika kasi licha ya NEMC na wadau wengine kuendelea kutoa elimu ya matumizi mbadala. Suala la ukataji na uchomaji misitu ovyo nalo halijatuacha salama, kwani miti ndiyo mapafu yetu ya dunia na asili ya hewa safi tunayoivuta, na hivyo kitendo cha kukata miti ni sawa na kukata mapafu yetu wenyewe. Utupaji ovyo wa taka ngumu za plastiki katika mito, maziwa, baharini na katika vyanzo vya maji, hatuwezi kukosa kupata maradhi mbalimbali ikiwemo na magonjwa ya milipuko. Ufugaji na uchungaji holela wa mifugo mingi na katika ardhi oevu, vyanzo vya maji na kando ya mito, mabwawa, visima, maziwa na bahari inasababisha mmomonyoko wa udongo na ukame wa maji tunayoyatumia katika shughuli mbalimbali ikiwemo maji ya kunywa. Hali kadhalika, kulima katika maeneo hayo pamoja na ujenzi holela na mipango miji ya makazi iliyokaa hobela hobela ni miongoni mwa madhara makubwa yanayohatarisha maisha ya binadamu na viumbe hai. Uchafuzi wa mazingira ni hatari inayoshika kasi sana kutokana na kukua na kuongezeka kwa viwanda, matumizi ya silaha kali, mitambo na vyombo vya usafiri vya moto vinavyotoa moshi mwingi, mathalani magari, ni miongoni mwa kaburi tunalolitembea nalo kila kukicha, kwani ni lazima tuvute hewa hiyo chafu na hivyo kukosa mahali pa kukimbilia. Nini kifanyike? Ndiyo maana ya kuanzisha kwa siku ya mazingira duniani, huku juhudi mbalimbali za nchi, viongozi wa dini, mamlaka za mazingira, wadau wa mazingira zikiendelea, huku vyombo vya habari vikipewa chapuo kubwa la kutoa taarifa, kutoa elimu, kuonya, kuelezea jitihada, kukumbusha na kadhalika. Hali ilivyo, hatua za kuchukua, wajibu wetu kila mmoja katika kuinusuru dunia hii kwa kutunza mazingira, nyumba ya wote. Tukutane Jumatatu ya wiki ijayo katika kipindi hiki cha Maajabu ya Dunia. Endelea kusubscribe, kulike, kukomenti, lakini pia unaweza kukashare katika magrupu mbalimbali ya mitandao ya kijamii ili ujumbe huu ama habari hii iweze kumfikia kila mmoja na kila mmoja aweze kujua wajibu wake wa kutunza na kuhifadhi mazingira, nyumba ya wote.